Naam, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Fix TV? Hii ni Fix Viwanjani kwa mara nyingine ambao nakuletea mimi Raymond Muro. Kumbuka basi leo nimevaa viatu vya mwenzangu Martinez HD na leo tuko katika maeneo ya Changamwe ambako kuna michezo ya Volleyball Cup ambayo imeandaliwa na Paul Wanyama, ndo msimamizi ama mdhamini wa hii mechi ya Volleyball Cup. Ako hapa basi tutaweza kukutana naye ili tuongee mawili matatu kuhusiana na maandalizi haya ya Volleyball Cup.
Okay, kwa majina naitwa Paul Wanyama na mimi ndio mdhamini wa hii michezo ambayo inaendelea hapa. Michezo hii itakuwa kwa siku 2, imeanza leo na kesho ndio tunakuwa katika kilele cha mwisho ili kupeana vikombe na wale washindi, na pia kuna individual wale ambao watakuwa wamecheza, wale wamecheza vizuri pia watakuwa zawadiwa. Madhumuni yangu haswa ya kufanya mchezo hii, kwanza mimi nilikuwa mchezaji hapa uwanjani na ningependa kurudisha pia mkono kwa wachezaji wenzangu kuona kwamba tunafadhili michezo hizi, na pia ningependa kuomba kwamba kama kuna wafadhili wengine wajitokeze ili tuweze kuinua mchezo huu wa volleyball. Leo inafurahia kuona kwamba timu zilizofika hapa ni timu 21 ambao ni timu nyingi zaidi ambazo zimekuja kufika. Sasa wanahitaji tu motivation kutoka kwa wadhamini, na ile kitu ningesema ni kwamba nafurahia kuona michezo hii kwa sababu mara nyingi tumeona kwamba maandamano hapa na pale yakitokezea, na hii inasaidia kuona kwamba hakuna mchezaji utamwona amejiingiza kwa mambo yasiyofaa, kwa mambo kama maandamano, kutaka haki. So naomba kwamba wachezaji wawe na kauli moja, tushike mchezo na tuendelee. Ile ningependa kusema jambo lingine kuhusu kaunti ya Mombasa, ningependa kwamba wajitokeze waweze kusaidia mchezo huu ambao hapa tulipo ndio mchezo ulianzia Kenya hii, na tukiona kwamba kaunti ya Mombasa haitutambui itakuwa pia si jambo zuri. So naomba gavana na timu yake watambue kwamba kuna timu ya volleyball na mara nyingine waweze kutembelea, kwa sababu tuko katika kiwanja hichi ambacho ni kiwanja cha volleyball na tuna hisia kwamba huenda kaunti inataka kufanya mambo mengine. Tunaomba kwamba tuje tukae chini na stakeholders tuone kwamba viwanja hivi tunavitengeza na tunaviweka viweze kudumu kwa muda wote. Mimi nataka kusimama katika kaunti hii. Sasa hivi tumebadilishwa, zamani tulikuwa katika Mamba region, lakini sasa hivi kila kaunti itakuwa inaweka ofisi yake kutoka kwa sababu tuko na uchaguzi tarehe 29 ambao ni wiki ijayo, na mimi pia nimejitokeza kusimama na nasimama kiti cha chairman katika kaunti ya Mombasa. So nina imani kwamba katika uongozi wangu nitajaribu kuona kwamba timu zetu zinakaa vizuri, tunapata udhamini mzuri na tunahakikisha kwamba wachezaji pia wanakuwa katika hali mzuri. Hali ya uchumi ndio imekuwa ngumu, lakini tukiwa tutashikana pamoja tutasaidia wachezaji kuendelea mbele. Timu zilizoshiriki ni timu 10 na nimeambiwa ni 13 za wanaume na timu 8 za wanawake, so zote zinakuwa timu 21. Asante.
Kwa majina naitwa Donald Mchete, Organizing Secretary wa branch ya Mombasa. Tunafurahia kuwa na tournament hii ya Bwana Paul Wanyama ambayo imejumulisha timu 21, 14 za wanaume na 7 za kinadada. Michuano hii tunatarajia iende kwa siku 2, leo na finali tutacheza kesho. Ingawaje tunaona kuna changamoto ya weather, lakini wachezaji wameembrace michezo hii, ukiangalia viwanjani wanacheza. Tunashukuru kwa mdhamini mkuu kwa sababu tournament hii ni ya kufana sana.
Kwa majina naitwa John Mtemi, committee member, Kenya Volleyball Federation Coast. Tunashukuru tuko hapa kwa hii kikombe ya anaitwa Paul Wanyama Cup. Tunashukuru sana ametuletea, kama vile organizing amesema, mumeona timu ziko mingi zimejitokeza kweli na tumepata baraka. Si unaona mvua kidogo imenyesha nyesha. Na tunashukuru sasa imesimama, tutaendelea tuone vile itakuwa. Tuko siku 2 leo na kesho. Hii kitu inasaidia sana vijana, wacha kuwaadhiri, inawasaidia sana maana vijana wanakuja wanaonekana, kampuni zinaweza ajiri hata wengine, ukaona wamepata ajira kupitia Kwa hii michezo, maana timu ni mingi zinatafuta wachezaji. Hata sio lazima waandikwe hapa na timu ambao ziko Mombasa, hata zile ziko Nairobi zinatafuta wachezaji. Akipata mchezaji mzuri na ako young, wanamchukua. Ni kweli kabisa, timu mingi hazina udhamini, hazina watu wanawasimamia. Sasa sisi kama ofisi tunajaribu kuangalia, tunaenda kwa makampuni tofauti tofauti, tukiwauliza kama wanaweza saidia timu fulani. Wakikubaliana wanasaidia timu fulani, wanasaidia ile ingine, na ndio mambo yanaenda tu namna hii. Bwana.
Kwa majina mi naitwa Daniel Mwange na mimi nimetoka Nairobi. Nimekuja kusupport rafiki yangu Mheshimiwa Wanyama katika mashindano haya. Huwa sana sana tunafanya naye biashara na ninajua moyo wake uko na volleyball, na mimi nikasema nitajitoa nije kwa sababu niliposikia ya kwamba tournament itakuwa Changamwe, Changamwe ni kama nyumbani kwangu. Mimi niliwahi kusimama Changamwe kiti cha ubunge mwaka wa 2017 na chama cha Wiper. Kwa hivyo niliposikia ni Changamwe nikasema nitakuja kumpa support. Mimi mwenyewe napenda michezo, sababu michezo ni kitu ambacho kinaleta nguvu, ile nguvu ambayo iko ndani inatoka nje. Na ni michezo ni kitu ambacho kinaleta umoja, kinaleta urafiki na pia kinapunguza mambo ya stress nyingi hasa kwa vijana. Kwa hivyo nimekuja kumsupport kwa hali na mali na tuhakikishe ya kwamba vijana wameendelea kushikana zaidi, sio kisiasa hasa, lakini ni kusema ya kwamba wale watu ambao wako busy hapa huwezi kuwapata mahali wanaandamana. Hii kitu ya maandamano ni kitu ya watu ambao wako busy, lakini watu wakiwa busy katika michezo kama hivi watakuwa na mafikira tofauti, na pia tuko kuangalia talent za wengine, tuone tunaweza kuwapromote namna gani. Vijana siku hizi wameachwa mbali sana, na inakuwa ya kwamba ikiwa wewe uko chini huko, kama hujaonekana utaweza kuinuliwa namna gani? Kwa hivyo sisi pia tumekuja na nia hiyo kuangalia ni talent iko upande gani, tuone tunaweza kuwapromote namna gani. Asante sana.
Kwa majina naitwa Julius Kioko. Mimi ni mkaa wa Changamwe na timu yetu ni Ashton. Ni kampuni na imetuajiri iko hapa inaitwa Ashton, na hapa ndio huwa tuna train kila siku. Huu mchezo wa volleyball umetusaidia kama wengi hapa vijana wameajiriwa kazi kupitia huu mchezo. Pia kuna wengine wamesomeshwa kupitia huu mchezo, mwingine amepatiwa scholarship wa mahali fulani kupitia huu mchezo. Huu mchezo umetusaidia sana. Shukrani kwa kutuconnect hapa kwa vijana wote na zile zawadi atatupatia.
Naam, basi pale inapofika ikiwa tamu zaidi, papo hapo ndo tunaikatizia. Kumbuka basi nimekuwa mwanahabari wako Raymond Muru, nikiwa leo nimevaa viatu vya Martinez HD ndani ya Fix Viwanjani. Kumbuka basi aliyeko nyuma ya kamera si mwingine ni Chiris J, na tunaripotia kutoka maeneo ya Jomvu Changamwe ndani ya Mombasa County. Tunasema Fix TV, we can fix it. Tukutane kesho ambapo kesho itakuwa michuano hii imefika anga zile za finali. Usikose kutegea ndani ya Fix TV. Make sure unafika pale YouTube channel yetu, una subscribe, una like, una share, na pale Facebook The Fix TV, IG at Fix TV. Siku zote nasema Fix TV, we can fix it. Bye bye.